Baby mama wa Diamond Platnumz Zarina Hassan Zari the Boss Lady tayari ameshatua Bongo mapema kabisa asubuhi ya leo. Hivyo kwa sasa location yake inasoma Bongo. Kama umepitwa na story hiyo, basi nenda pale chini kwenye description utakutana na hiyo link, nimekuelezea kwa undani kabisa namna ambavyo safari yake ilikuwa na mpaka ameweza kutua Bongo salama, yuko na nani na mambo mengine kama hayo. Of course amekuja na mume wake, popote pale atakapoenda lazima apate support ya mume wake kwa sababu ndio mume tena kwa sasa. And of course maswali yalikuwa ni mengi sana kuhusiana na ndoa ya Zari. Kwa status aliyokuwa nayo Zari, wengi hawakutarajia kuona kwamba wangekuwa na party au wasingekuwa na party kwenye harusi yao, kwa maana kwamba imefungwa tu ndoa na tukaona tu pale picha picha, wengine mpaka leo hii hawaamini. Sasa baada ya kutua Bongo Zari na baada ya kulakiwa na waandishi wa habari na watu kadha wa kadha pale airport, amepata kuzungumza mengi sana, ikiwepo hilo ambalo wabongo wengi sana ama watu wengi pia walitamani kusikia kutoka kwa Zari, namna ambavyo ndoa yake ilivyokuwa, mahali, kwa nini hakufanya party na kadhalika. Ndio uzuri Zari bana wala hakuwa mchoyo wa maneno, ameelezea kila kitu, anataka kila mmoja aweze kufahamu. Ukiachana na mambo ya kuhusiana na Fantana na Diamond, nitakuelezea zaidi katika stories zinazofuata, lakini kwa sasa natamani ujue kuhusiana na ndoa yake na huyo mume wake ambaye ameongozana naye, ikiwa hii si mara ya kwanza yeye kuja na mume wake hapa Bongo. Of course ilikuwa hata safari iliyopita Zari alitua Bongo na mume wake, na ndio wengi sana wakaona kama mume wake kama ndo anampa jeuri hivi ya kutokwenda kuonana na familia yake ambayo ni familia ya Diamond, kwa sababu Zari akijaga mara nyingi sana huwa lazima akutane na Mama Dangote aende kule akasalimia, lakini last time alivyokuja alikuja na mume wake na wala hakwenda kule. Sasa vipi sasa hivi amekuja kufanya nini na vipi kuhusiana na ndoa yake pia? Bana, je, kuna ukweli wote kwamba amefunga ndoa? Mali yake ilikuwa kiasi gani kutokana na status yake, ni mtu ambaye ana pesa na kadhalika. Yote amepata kuyaongea Zari, na cha kushangaza jamani, kweli kabisa kuna vitu vya kujifunza kwa Zari. Yes, unajua kuna wanawake ambao wanapenda sana kuwakomoa wanaume, lakini sio kuwakomoa. Of course, jambo la mahali lipo, tamaduni na tamaduni tumekuwa tukiona hivyo, lakini Zari anakuambia yeye hakutaka kupewa chochote kile na mume wake, kwa maana kwamba hakutaka kulipiwa mahali. Yeye aliomba tu Qur'ani. Yaani aliomba tu Qur'ani ili mradi aweze kuikuza imani yake. Ni mwanamke gani ambaye anaweza kumwambia mume wangu mimi naomba saa tu, ama naomba Qur'ani, ama naomba tu Biblia, mimi hiyo ndo itakuwa mahali yangu? Hivi kweli kuna mwanamke ambaye anaweza kufanya hivyo? Sasa Zari amefanya hivyo. Ilikuwaje? Ikawaje kwaje ndoa yake? Sherehe ni lini? Ndo hivi hapa ambavyo ninakuja kuvizungumza. Of course Zari ni moja kati ya swali ambalo uliulizwa kuhusiana na kufanya sherehe kutokana na ukubwa wake na kadhalika. Zari akajibu kama ifuatavyo. Anakwambia ukifanya party watu wanaanza kusema oh, mwenyewe kajilipia, ana show off. Usipofanya pia wanaongea. Kwa hiyo Zari anajua kabisa watu ni wa namna gani, kwamba hutakiwi kufanya kile ambacho watu wanakitaka, fanya kile ambacho kitu ambacho wewe kinaku, yani unapenda kukifanya na unafanya kwa sababu gani. Hilo ni jambo la muhimu zaidi kujiangalia wewe kuliko kuwafurahisha watu. Kwa anakwambia kwamba usipofanya watu wanaongea, ukifanya watu wanaongea, na mambo mengine kama hayo ameyazungumza. Na amesema mwenyewe kwamba yani angefanya watu wangeanza kusema kwamba kajilipia, ana show off, pia asipofanya ndio hivyo watu wanaongea. Anakuambia ni jambo la kifamilia kwamba kwenye Ramadhani akasema tufanye, bana, mume wake akasema tufanye jambo ama tufunge ndoa na kadhalika, kwa kukubaliana yeye pamoja na mume wake. Kwa hiyo ametuahidi kwamba Mungu akipenda mwishoni mwa mwaka huu hapa watafanya sherehe huko Uganda, kwa sababu familia za pande zote mbili, yani familia yake na familia ya mume wake, wote wapo Uganda. Kwa inshallah panapo majaliwa mwishoni mwa mwaka huu naweza tukashuhudia bonge moja la sherehe kutoka kwa Zari the Boss Lady. Kwa sasa hivi hiki ndicho kitu ambacho amekifanya. And of course kuhusiana na mahali imekuwaje, anakuambia Zari, anakuambia nina kila kitu nilichokuwa nakihitaji kwenye hii dunia. Hebu jaribu kusikiliza vizuri jibu la Zari. Zari anakuambia nina kila kitu nilichokuwa nakihitaji kwenye hii dunia. Mungu amenibariki, nina maisha mazuri, watoto wangu wazima, mimi mwenyewe mzima, biashara zangu zinatembea, napata kazi nyingi, nimebarikiwa sana. Mume wangu bila hata kumtesa, nilimuomba tu Qurani. Yeye mwenyewe akashangaa. Anakuambia mume wangu baada ya mimi kumuomba Qurani, yeye binafsi tu akashangaa. Anasema sikutaka mahali, nilitaka Qurani ili nikuze imani yangu. Japokuwa ni Muislamu, lakini alitamani kuipata hiyo.
Ili aweze kuikuza imani yake na kadhalika. Hivi ni mwanamke gani ambaye anaweza kufanya kitu ambacho amekifanya Zari? Zari anakwambia amebarikiwa, na ni kweli ukijaribu kumtazama Zari hana shida ndogo ndogo. Kwa hiyo ameona kabisa sasa mimi huyu nimpe pesa gani, mimi nahitaji kitu gani kwa mfano, mbona hata familia yangu imesharidhika na mimi naihudumia vizuri, hebu nipe tu Qur'ani mume wangu ili uweze kuchukua jiko. Kwa hiyo Zari anakuambia amefanya hivyo kwamba yeye alitaka tu Qur'an kutoka kwa mume wake huyo. Sherehe watafanya panapo majaliwa mwishoni mwa mwaka huko Uganda, lakini anakwambia ana kila kitu alichokuwa anakihitaji kwenye hii dunia yeye anacho. Yani Mungu amembariki. Zari anakwambia nimebarikiwa, nina maisha mazuri mimi, watoto wangu wazima, mimi mwenyewe mzima, biashara zangu zinatembea, napata kazi nyingi, nimebarikiwa sana. Kwa hiyo Zari anakwambia hakutaka kumtesa mume wake kwa kumtajia pesa kiasi kikubwa ama ni nini. Yeye ametaka tu kitu kidogo ili mradi aweze kuikuza imani yake kama binti wa Kiislamu ama mwanamama wa Kiislamu na mambo mengine yaweze kuendelea. Sasa hilo ndo jibu ambalo najua wengi sana walitamani kusikia kutoka kwa Zari kwamba imekuwaje, mbona ghafla, mbona hamjafanya party na kadhalika. Anakwambia ilikuwa ni jambo la kifamilia, yani ni yeye tu na mume wake kwamba okay, nataka tufunge ndoa, inakuwaje, mambo ya sherehe sherehe ya nini hapo, tumtafute tu mhusika aweze kutufungisha ndoa nzuri kabisa ya dini. Kwa ni rasmi, of course ni serious kabisa kwamba Zari yupo kwenye ndoa sasa hivi na mume wake huyo Shakib Cham ambaye ni Lutaaya. Jamani, Zari sasa hivi ni Mrs. Lutaaya. Shakib kapata bahati gani jamani? Ni hata hajaambiwa toa mamilioni ya pesa ama ni vipi, ameambiwa tu nipe Qur'an na Zari ndo hivyo anaendelea kupeta na mume wake, na katika hii safari ya Bongo amekuja naye. Yes, amekuja naye. Lakini kuhusiana na Fantana pia Zari amezungumza mengi, even Diamond Platnumz amezungumza kuhusiana na Diamond mengi sana. Nitakusogezea katika stories zinazofuata. Wewe cha kufanya tu ni kuendelea kuifuatilia Marjo Media kwa ukaribu zaidi kwa kusubscribe na kutana notification bell ili usiweze kupitwa na story nyingi. Zari ujio wake wa Bongo pia ameelezea amekuja kwa sababu gani. Of course ni kwa sababu ya Element Tonight, atakuwa na show ama atakuwa na host pale show ya Bad Lounge itakayofanyika pale Element. Kwa hiyo amewaalika watu bata batane bata batani, watu wakafurahi wakaenjoy weekend hii na kadhalika. Though amesema pia ukiachana na hiyo tu ambayo amekuja nayo, amekuja kuifanya kwa ajili ya kazi, pia anaweza akafanya vitu vingi pia, kwa sababu ni umepata nafasi weekend, basi anasema anaweza akafanya issue zake za ubalozi, afahamu ni balozi wa Soft Care, kwa anaweza akatoa misaada ama akafanya nini, pengine anaweza akafika hata kwa Diamond Platnumz, japo amesema kwamba hakuja kwa issue za kifamilia, licha ya kwamba yule ni baba wa watoto wake, lakini amekuja kwa issue za kikazi. Kwa hiyo tutarajie kumuona kule Zari jamani, unaona Kondo hivyo jamani, hivi ndivyo ilivyokuwa. Achilia comment yako hapo. Je, tupate wapi mtu kama Zari jamani, ambaye anamwambia tu mume wake mimi nataka just Qurani tu, sitaki hata vitu vingi, sitaki nikutese mume wangu, wala sitaki unipatie mapesa ama utoe mahali nyingi, kwa sababu mimi na kila kitu nimebarikiwa na maisha mazuri, watoto wangu wazima, mimi mwenyewe mzima. Sasa vingine vyote hivyo ni vya nini? Nataka tu Qurani. Kwa Qurani ndio ilikuwa ni kama mahali ya Zari, na wakufanya party kwa sababu hakutaka kuwafurahisha watu. Of course, yani hiyo ni between wao kwa wao. Kwa hiyo anakuambia mimi nisipofanya mnasema, nikifanya mngeanza kusema oh, amejigharamia yeye mwenyewe, kwa sababu watu wanajua kwamba Zari ndo ana hela kuliko hata yule mwanaume Shakib. Kwa hiyo ameamua tulie, wanajipanga vizuri ili waweze kudondosha bonge moja la sherehe. Jamani, tuombe uzima tuweze kushuhudia hiyo harusi ama hiyo sherehe sasa ya Zari, maana kama ni pete vidoleni wanazo, bado hilo party ambalo wengi sana walikuwa wakitamani kulishuhudia. Mtazamo wako ni upi kuhusiana na haya? Achilie comment yako, lakini kwa habari nyingine nyingi usiache kutufuatilia. Mary Joseph ni.